Nikutakie heri ya mwaka mpya msikilizaji wangu wa Dr. Chachu, lakini mfuatiliaji pia wa vipindi vyetu vya SNS. Na ni muda kidogo nilikuwa nimepumzika, na ilikuwa ni mapumziko ya mwisho wa mwaka katika kujiandaa kufanya tathmini na kuweza kuangalia je, zile mada ambazo nilikuwa nishaanza kuzielezea hapa, nishaanza kuzifanya, zilikuwa na matokeo gani katika namna ya kuweza kuwasaidia watu. Na kama leo ni siku yako ya kwanza, kwa mara ya kwanza unanisikia, kipindi kinaitwa Chachu, mwongozaji wa kipindi mimi Dr. Chachu, na Dr. Chachu ni mtaalamu wa saikolojia katika malezi, tabia, akili na mahusiano na stadi za familia. Lakini kipindi hiki kinaruka mara mbili kwa wiki, kila siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi, na kila siku nakuja na mada tofauti tofauti ambazo nakuwa nimezipitia, kuzifanyia uchunguzi na kuja kuzifafanua kitaalamu. Na kwa sababu ni mwanzo wa mwaka, ni Januari na tunaanza mwaka mpya, nataka tuanze kwenye masuala ya malezi na makuzi ya watoto. Je, hivi umeshawahi kujiuliza hata siku moja ni kwa nini watu wengine ni walevi, ama wengine wanaongea sana, au wengine ni wakimya sana, ama wengine ni waongo, lakini wengine wana tamaa ya ngono iliyopitiliza? Lakini vile vile ushawahi kujiuliza maswali ni namna gani ambavyo binadamu tunatofautiana kitabia? Utakuta mtu hata kama umezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, lakini tabia yako na yake ni tabia ambazo hazifanani sana. Wengi wanajiuliza sana. So mimi tu msikilizaji wangu wa SNS pia unaweza ukaniandikia hapo katika uwanja wetu wa comments kwamba wengi wanajiuliza sana tabia hujengwa vipi mpaka mtu anakuwa na tabia fulani, na wengine husema ni za kurithi ama mazingira yamechangia. Kila mtu anakuja na namna yake ambavyo anaweza kutafadhili. Lakini ni namna gani saikolojia inakutengeneza mtu tabia na inaanza kumtengeneza tabia katika rika gani? Lakini sisi tunasema kwenye saikolojia hakuna tabia inayoanza ukubwani. Ukubwani ni matokeo ya namna ambavyo kipindi cha makuzi na malezi unakuwa, mikono ya wazazi na walezi uliopitia katika hatua za makuzi na malezi, ni namna gani umeweza kutengenezwa mpaka leo unakuja kutuonyesha hiyo tabia ambayo unatuonyesha. Kwa hiyo leo tutazungumzia hatua muhimu za makuzi ya mtoto, lakini ambazo zinamsaidia katika kumjenga tabia. Kwa hiyo zipo hatua zinazomsaidia katika kumjenga kiakili, tutaziangalia pia katika vipindi vingine vya Dr. Chachu, lakini vile vile zipo occupational stage, hatua zinazomsaidia mtoto katika namna ya kumfundisha kazi. Lakini leo tunaangalia hatua tano muhimu katika makuzi ya mtoto ambazo zinamsaidia kumjenga mtoto kitabia. Lakini kabla sijaanza kudadavua hizo hatua tano muhimu, nikwambie tu unaweza kuwasiliana na Dr. Chachu moja kwa moja kama una tatizo la kitabia, kifamilia na ndoa, mahusiano na makuzi pia ya watoto. Unaweza kumpata kwenye Instagram, namba yangu jina ni Dr_Chachu, lakini pia nambari yangu ya simu ambayo unaweza kuwasiliana mimi moja kwa moja, aidha kwa voice, aidha kwa text ama kwa WhatsApp ni 0676 630901. Lakini kwa wale ambao wanaishi nje ya Tanzania, weka alama ya kujumlisha, weka na 255 676 6309 01. Kwa njia hizo mbili unaweza ukanipata, tukazungumza, tukabadilishana mawazo, na kama una jambo lolote basi tunaweza tukaongea na katika namna ya kulitafutia msaada au kuweza kuupatia msaada ili kuweza kutatua tatizo lako. Popote pale duniani ukiwepo, ukiwasiliana na Dr. Chachu unawasiliana naye na mnaweza kupata huduma zangu pia. Sasa tuanze kuangalia hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza inaitwa oral stage. Hatua hii inaanza pale mtoto anapozaliwa mpaka akiwa na miaka 2. Lakini katika hatua ya kwanza, furaha ya mtoto imejificha mdomoni. Ni wakati ambao utakuta mtoto kila wakati anafurahia kunyonya maziwa ya mama, vidole ama midori. Na mtoto anatakiwa atumie mdomo wake mpaka ile hamu yake kabisa ya kutumia kinywa iishe. Kama ni kunyonya basi aendelee kufanya hivyo mpaka apate kufikisha umri sahihi wa kumwachisha ziwa. Na umri sahihi wa kumwachisha ziwa kitaalam tunashauri ni miaka 2. Lakini kumnyanyasa mtoto wakati ananyonya au kumfanyia vitendo ambavyo si vya kiungwana, ikiwa ni pamoja na kumwachisha ziwa mapema, husababisha hamu yake ya kutumia mdomo ibaki na kuhifadhiwa katika fikra zake. Kwa mfano, umemwachisha mtoto ziwa kama miezi 3, miezi 4, ama akiwa na miezi 6 ama vinginevyo. Kwa ile hamu yake ya kutumia mdomo, kiu ya kutumia kinywa inakuwa haijaisha. Kwa hiyo zile fikra au ile hali inahifadhiwa katika ubongo wake katika namna baadaye atakuja kuifidia bila yeye mwenyewe Kujua na kukumbusha tena kukwambia kwamba hakuna tabia ya binadamu yoyote ambayo unaiona leo ambaye ni mtu mzima imeanzia ghafla binivu ukubwani. Tabia zinatengenezwa wakati ambapo mtoto anakuwa, huku akiwa amepitia hatua mbalimbali za makuzi ya mtoto mpaka pale ambapo anapokuja kuwa mtu mzima. Na wataalamu mbalimbali wa saikolojia wameweza fanya chunguzi na tafiti hizo. Sasa mtoto ambaye aliachishwa ziwa mapema, hakunyonya ipasavyo, akiwa mtu mzima anaweza kupata athari gani? Anapokuwa mtu mzima, cha kwanza ulipa kisasi bila yeye kujua kama analipa kisasi kwa kutumia mdomo wake kadri inavyowezekana katika mambo ambayo yanatumia kinywa au katika tabia ambazo zinatumia kinywa. Na tabia atakuwa nazo ni tabia ambazo nyingi zinatumia mdomo. Kwa hiyo katika kipindi hiki, katika utu uzima wake, ukimwona mtu ni mwongo sana, mlevi kupindukia, mvuta sigara, mwongeaji ama mbea, basi ujue huyu ukimchunguza kipindi anakuwa katika miaka ya kuzaliwa mpaka miaka 2 hakuweza kuvuka hii hatua vizuri. Kwa hiyo anafanya compensation bila yeye kujua kama anafidia baadhi ya vitu ambavyo utotoni hakuvifanya ama vilimpita kutakiwa kuvifanya. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili inaitwa anal stage. Anal stage ni hatua ya pili, inaanzia miaka 2, ile miaka ambayo hatua ya kwanza imeisha, inaenda mpaka miaka 4. Na kwenye hatua hii matumizi ya mdomo yanakuwa yamekwisha na la uhamia, la ya mtoto uhamia katika sehemu za haja. Na hapa nazungumzia haja ndogo vile vile na haja kubwa. Katika hatua hii mtoto hupendelea zaidi kutumia sehemu zake za haja kwa kukojoa au kwenda haja mara kwa mara. Ni wakati ambao wazazi au walezi wanashauriwa kuwa makini kwa kutoa mafunzo mazuri kwa mtoto wake na kumfundisha jinsi ya kujisaidia ama jinsi ya kutumia choo. Kinyume na hivyo ni kumfanya mtoto awe na tabia ya kujifanyisha mwenyewe, hivyo kuwa na hali fulani akiwa katika utu uzima wake. Na mtoto alionyimwa huduma hii akiwa katika hatua hii sana sana ubakiwa na deni, anapokuwa mkubwa anaweza kupata matatizo mengine ya kiakili. Lakini kipindi hiki pia ni kipindi ambacho mtoto sio tu kutumia sehemu za haja, lakini kuweza kuzitofautisha sehemu za haja na kazi zake, zile functions, kwamba haja ndogo na haja kubwa katika rika lake ni nini maana haja ndogo, nini maana haja kubwa, nini maana ya kiungo cha haja ndogo na nini maana ya kiungo cha haja kubwa, na baadhi ya kazi zake zile kulingana na rika lake unaweza kumfafanulia. Lakini endapo mtoto hakuvuka vizuri katika hatua hii, ni hatari zipi ambazo katika ukubwa tunaweza akazipata? Watoto waliokosa huduma hii wanapokuwa wakubwa mara nyingi huwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na wengine huwa ni waoga wa kufanya tendo la ndoa. Lakini mbaya zaidi ni kukosa kabisa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Wengine huwa wazembe na huwa na tabia fulani fulani ambazo zinahitaji msaada mkubwa wa kitaalamu katika namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo katika kipindi hiki wazazi wengi hufanya makosa ya kuona kwamba mtoto ana miaka 3 lakini mkojo ukija unapitiliza, haja kubwa ukija unapitiliza. Ikifikia hatua hii, hata kama kabla hajaanza kusema kwamba mama anataka kukojoa au baba anataka kukojoa au dada anataka kukojoa au anataka kwenda haja kubwa, lakini aonyeshe ishara ya kuonyesha kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida kipo mwilini mwangu kinahitajika msaada. Kwa hiyo utakuta wengine watoto wanataka kukojoa, aidha anakuongelesha, anashika sehemu zake za haja hizo, labda haja ndogo, haja kubwa, katika kuambia kwamba mimi nina shida. Sasa wewe mzazi ama mlezi ndio jiongeze sasa kwamba hapa mtoto wangu anatakiwa ana shida, na utajua ni shida yake ipi na unaweza pia kumsaidia. Lakini watoto akiwa katika miaka 3 kabla ya kufikisha miaka 4, inabidi sasa aanze kutoa ishara, afu baadaye aanze kusema kwa kinywa chake. Aanze kusema kwamba nataka hiki, nataka kukojoa, nataka kujisaidia haja kubwa. Akishafikisha miaka 4, hiyo hatua imeshafika katika maturity ya namna hiyo, atumie kinywa chake kusema. Kwa hiyo kama una mtoto sasa hivi ana miaka 2 mpaka miaka 4 au yupo katika hatua ya miaka 2 mpaka miaka 4, je, umemfundisha namna ya kujisaidia? Umemfundisha namna ya kutumia choo? Na namna ya kutumia choo sasa hivi tunatumia mapoti ambayo yanawasaidia watoto katika namna ya kuweza kujua hiki ni nini na kazi yake ni ipi. Kwa hiyo kama bado hujachelewa, unaweza ukaanza, ili mradi ukubwani mtoto wako asiwe na athari ambazo nilizokwambia.
Lakini kama pia unaona bado ni changamoto katika namna ya kuweza kufanya, unapata ugumu, wasiliana na Dr. Chachu katika namna ya kuweza kukupa mwongozo au kukuongoza katika kutimiza hizo hatua ambazo mtoto anatakiwa kuzitimiza. Hatua ya tatu inaanzia miaka 4 mpaka miaka 6, hii inaweza kufika mpaka miaka 8, inaitwa phallic stage. Katika hatua hii ambapo mtoto huanza kutambua sasa jinsia zake na hivyo kuwa karibu zaidi na mama ama na baba yake. Na kipindi hiki sasa ni kipindi ambacho mtoto wa kiume hupenda kulala na mama yake na mtoto wa kike pia huwa hivyo hivyo hupenda kulala na baba yake. Yani interest of opposite sex, mtoto wa kiume kwa mama, mtoto wa kike kwa baba. Na mtoto wa kiume humchukia baba yake bila kujua na kumwonea wivu mama yake na kuona kama anamfaidi baba yake, jambo ambalo ulitaka liwe kwake. So na watoto hapo nyumbani kama unao tayari, angalia watoto wakiwa katika rika hili miaka 4, kuanzia miaka 4, 6 mpaka 7 ama 8 wengine, anakuwa karibu zaidi mtoto wa kike kwa baba yake. Ile kuwa karibu zaidi bila yeye kujua hufikia hatua ya kumwonea wivu mama yake kama anafaidi zaidi ile nafasi ambayo yeye alitakiwa aifaidi. Lakini vile vile inakuwa ni kinyume pia, mtoto wa kiume kwa mama na mtoto wa kike kwa baba. Sasa watoto waliokosa kuwa karibu na wazazi wao wa jinsia tofauti katika hatua hii wengi hupata matatizo, lakini ulipiza kisasi kwa sababu hawakuwa karibu na jinsia hiyo tofauti. Sasa ni matatizo gani nitakuja kukwambia, kwa sababu naelekea hapo katika kukwambia. Lakini hapa changamoto inayokuta wale hususan wazazi wanaolea watoto peke yao, tunasema single mothers, wanakosa kupata hii attachment ya watoto, feel ile test ya jinsia ya pili, aidha kwa mama ama kwa baba. Sasa mtoto ambaye amekosa hiyo nafasi ya kupata radha ya jinsia nyingine akiwa ndani ya familia, ukubwani anaweza kuportray tabia zipi au anaweza kuwa na tabia gani? Ukubwani utakuta binti akiwa kwenye kundi la wavulana au mvulana akiwa katika kundi la wasichana, na vile vile utakuta mvulana msichana kuiga tabia zile za wavulana. Ndio hapo tunasema wale matomboi sasa, si ndio? Mtoto wa kike anapenda kuvaa nguo za kiume na nini na nini na nini, mwisho wa siku mpaka anaanza kuwa anamuita dume jike. Hiyo ni hatua hiyo, kwa sababu anafidia kitu ambacho alikikosa akiwa katika hatua ya tatu ambayo ni phallic stage. Kwa hiyo anafidia bila yeye mwenyewe kujua kama anafidia. Lakini akija hapa katika zile na hatua hii, unaona kwa watoto wa kike na watoto wa kiume wanaanza kujiandaa na ile stage za adolescence, zinaanza kulishia dalili zinaonekana. Lakini hatua ya nne inaanza miaka 8 mpaka miaka 12. Hii hatua tunasema ni latency stage. Kipindi hiki mtoto macho yake mengi, yani asilimia kubwa huwa kwenye michezo ya kawaida na kwenda shule, kwa sababu anakuwa ameshaanza ile elementary school au shule ya msingi, katika namna ya kuona kwamba sasa hivi ana masomo mengi na majukumu makubwa, kwa ana inject zaidi katika masomo yake, muda mwingi unaenda huko. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki hakuna kitu cha ajabu kinachotokea, hususan katika jinsia ya kike na ya kiume. Hatutegemei mapya, hatutegemei makubwa kihivyo yajitokeze katika kipindi hiki cha hatua hii ya 4, miaka 8 mpaka miaka 12, zaidi ya kufuatilia zile follow up za academic shuleni, anafanyaje, anafanya kazi za shule, anaandika notes, anasikiliza walimu, sababu ni hatua ambayo mtoto anakuwa mtundu mtundu katika namna ya kujaribu hiki na kile, kwa sababu ana inject katika michezo mingi sana. Endelea kuwa nami msikilizaji wangu wa Dr. Chachu, lakini msikilizaji wetu pia wa vipindi mbalimbali vya SNS. Na sasa hivi naingia katika hatua ya tano ambayo ni hatua ya mwisho. Hatua ya tano tunasema ni genital stage, yani hatua ya tano. Hii inaanza miaka 12 mpaka puberty. Puberty ni kipindi ambacho mtoto wa kike anavunja ungo, mtoto wa kiume anabalee. Anaanza kupata zile dalili za awali za kuvunja ungo na kubalee, au anavunja ungo ama amebalee. Mtoto wa kiume anakuwa na sauti nzito, anaanza kupata pubic hair, anaanza kupata mabadiliko ya kimsingi ya ukuaji ambayo mtu anakuwa ameyapata. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike anaanza kuwa soft, sauti nyololo, chuchu zinaanza kujitokeza na nini. Kwa hiyo zinaanza kuonyesha dalili za kuonyesha kwamba huyu ni msichana, atakuwa msichana pia kwa namna gani. Lakini kwa hiyo katika kipindi hiki vijana wengi huanza kubalee na kuvunja ungo kwa watoto wa kike, na katika hatua hii ndipo mtu hukabiliwa na vitu vingi katika maisha yake yote. La ya mwanadamu yoyote katika kipindi hiki huwa ni mapenzi, lakini hutofautiana kiwango cha kupenda au kutamani kutokana na jinsi alivyolelewa katika hatua zile za mwanzo. Kwa katika hatua za mwanzo zina determine hatua Hii. Kwa hiyo katika hatua hii ndio utakuta mtoto wa kike au mtoto wa kiume anaweza kuanza mapenzi mapema zaidi kama hizi hatua za juu hakuvuka vizuri. Lakini kama amevuka vizuri, maana yake hata hatua hii pia atavuka vizuri. Ukiangalia hapa nimetaja hatua tano tu ambazo zinaishia katika puberty. Kwa sababu gani tunaishia katika puberty? Ni kwa namna kwamba saikolojia, hakuna tabia ambayo inatengenezwa mtu akishakuwa mtu mzima. Tabia zote zinatengenezwa katika utoto, tunasema early experience ina determine adult behavior. Kwa hiyo changamoto au makuzi ambayo mtoto anapitia au anakuwa nayo na wazazi ama walezi wake ndio anakuja kumtengeneza yeye aje kuwa mtu wa namna gani hapo baadaye. Wewe una maoni gani msikilizaji wetu wa OSNS, msikilizaji wangu wa Dr. Chachu? Niachie maoni yako hapo kwenye channel yetu, nitayapitia na mengine nitayajibu moja kwa moja kupitia kipindi cha Dr. Chachu. Usisite kuwasiliana na mimi, kunifollow Instagram Dr_Chachu. Vile vile wasiliana nami kwa namba yangu ya simu ya mkononi ya 0676 6309 01. Kwa na ambao wapo nje ya Tanzania, anza alama ya kujumlisha 255 676 6309 01. Mpaka kipindi kijacho, mimi naitwa Dr. Chachu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.